Mwanzoni mwa msimu wa mwaka 2023-2024, vilabu mbalimbali katika ligi yetu ya NBC Premier League vilikuwa tayari vimeshafanya usajili wa nguvu, ikiwemo klabu ya Yanga ambapo waliweza kumshusha hapo mwamba anayefahamika kwa jina la Skudu Makudubela. Skudu Makudubela akiwa ni raia kutoka South Africa mwenye umri wa miaka 33, alifurahi sana kuweza kutua katika ligi yetu ya NBC Premier League, na kampeni kubwa iliyokuwa ikiendelea ni kuhusiana na kutoa burudani, kwamba yeye ni rais wa burudani, amekuja kutoa burudani hapa Bongo, amekuja kufanya makubwa katika ligi yetu, kaja kucheza kuhakikisha anafikisha katika malengo sahihi klabu ya Yanga, hususan katika michuano ya klabu bingwa pamoja na michuano ya hapa katika ligi yetu. Lakini mambo yalikwenda ndivyo sivyo, yani yalikwenda mlama, yalikwenda tofauti na kile kilichokuwa kikielezwa, kwa sababu hadi hivi sasa kauli za rais wa burudani Skudu Makudubela hazipo tena kutokana na msimu kwenda vibaya, na hii ni kutokana na ile kwamba klabu ya Yanga kuna wachezaji wengi ambao kila mchezaji anapopewa nafasi inabidi afanye maajabu ili kusudi mwenzake asiweze kupata namba hiyo, kwa sababu namba unakuta na wachezaji zaidi ya watatu. Kwa hivyo inabidi ukipata nafasi ufanye vizuri ili kusudi wewe namba yako iweze kuwa ya kwako tu, kama tunavyoona kwa wachezaji wengine, mfano Aziz Ki, Nzengeli pamoja na Pacome, wengi tu ambao wanafanya vizuri. Hivyo ndipo ilipofika wakati ambao klabu ya Yanga waliamua kuweka wazi kwamba baadhi ya wachezaji inabidi waweze kuachana nao katika msimu huu wa dirisha dogo, na mmoja kati ya jina lilotajwa ni la Skudu Makudubela. Skudu Makudubela inabidi aondoke kwa sababu hana mchango wowote au amegoma kuingia kwenye mfumo ule wa klabu ya Yanga, mfumo au mruhusu kuweza kuendelea naye katika mashindano haya ya klabu bingwa pia pamoja na mashindano ya ligi yetu. Kwa hivyo tunaenda kumwacha Skudu Makudubela, anakwenda kuondoka katika klabu ya Yanga, anakwenda kuondoka. Wengi wameondoka naye pia ataondoka, lakini tutabaki na wale wale ambao wamefanya vizuri. Pia tutapata nafasi ya kuweza kuongeza washambuliaji wengine, wachezaji wengine ambao wataweza kufanya vizuri. Katika majina hayo mwingine alikuwa ni Gift Fred pamoja na Hafiz Konkoni ambao pia mfumo umekataa kuingia, mfumo wa kocha Gamondi umekataa kuingia kwa hivyo wamepewa nafasi ya kuweza kutafuta timu katika msimu huu na wataachwa rasmi katika dirisha linalotarajiwa kufunguliwa hiyo Disemba 17, 16.